Mama Siri, karibu.
Nishakaribia mimi.
Na vipi? Kwa sababu saa hii na siku nyingi haukutani, na shangaa leo unakuja ghafla.
Mimi nimekuja kukuuliza, maana kuna swala la mzee Kamba na siku nyingi sijamuona wala kusikia habari zake. Sijui alienda wapi. Labda unajua chochote kuhusu mzee Kamba?
Lakini mzee Kamba si ni adui yako, inakuwaje umuulizie?
Kwa sababu nataka nilipize kisasi.
Oh, mzee Kamba.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Vipi mganga? Mbona unaangalia huku? Kuna nini huku?
Siri, ina maana yule jamaa haumuoni kule?
Akili yako iko sawa kweli mganga leo? Mbona mimi sioni chochote pale? Ili hali wewe unasema kuna mtu.
Si jamaa ndo yule pale. Hao macho yako hayaoni wewe. Ndio yule pale jamaa.
Tantarira, ina maana unamjua mzee Kamba aliko?
Hata nikamfahamu babu, siwezi nikakwambia chochote. Alafu mnajua tayari wewe ushavuruga sheria. Umekuja kwenye maya ya watu unaanza kuwasumbua. Nakuomba utoke hapo.
Siwezi toka mpaka uniambie mkuu wangu yuko wapi.
Oh, ni mkuu wako. Safi sana. Safi. Sasa nakwambia bora utoke, maana mkuu wako tayari chakula nyama yake.
Danganya, huwezi mla mzee Kamba nyama yake.
Sawa.
Chochote kitajulikana tu.
Sawa, tuone mwisho yake.
Hivi mganga, mbona sikuelewi? Yaani unaongea peke yako tu? Ama siku hizi umekuwa mweu?
Bora kuondoka, kwa sababu hii leo siko sawa, na kuomba uende nyumbani.
Lakini mganga,
Lakini nini, nimekwambia tayari nenda nyumbani. Kuna cha lakini bwana. Wewe njoo. Bwege bwege. Tayari ashanaogopa huyu, anajua vizuri wenyewe. Waga sichekeshi, nikichekesha basi ujue ni bahati.
Dada, habari yako?
Sawa, nikusaidie nini?
Kama kuna chakula niekee.
Sawa.
Hii chakula ni chakula gani sasa unaniwekea? Hii chakula mimi sitaki, huwa sili chakula kama hii. Hii chakula kwanza kula mwenyewe hii.
Kwani hiki chakula kiko namna gani? Kwani nimekipika vipi? Mbona huyo mteja amekataa? Tabidi nimtafute ule rafiki yangu anipeleke kwa ule mganga wake. Sitakaa nikinyanyaswa mimi hapa mjini.
Wewe tena ufuata nini hapo?
Sara, njoo.
Niambie rafiki yangu Zungu, kwenyu kunaendeleaje?
Kwema kabisa, nimekuja na habari.
Gani hizo?
Sara, nikwambie, nilikuahidi nitakupeleka kwa mganga, lakini nimepata safari ya mbali, naondoka. Kwa hiyo tafuta mwenzangu akupeleke kwa mganga.
Nitampata wapi mtu mwingine wa kunisaidia? Maana huku mimi niko mgeni, sijui mtu yeyote yule.
Tafuta tu na imani utapata.
Sara, mimi nina mtihani, lakini namwomba Mungu atanisaidia.
Vipi mganga, nilikutuma mambo yangu, mbona hujayafanyia kazi?
Kwani nisipomtoa huyo mzee Kamba, wewe utanifanya nini?
Ah, kana ni jasiri sana. Sasa nakupa siku 2 za kumtoa mzee Kamba.
Na mimi badala ya siku zako mbili na kupatia siku 100 na sitamtoa huyo mzee Kamba wako, na hakuna cha kunifanya wewe.
Tajua mimi na wewe nani wa kumshinda mwenzake.
Mzee Kamba, mzee Kamba, mzee Kamba. Hamjui tu mzee Kamba anasumbua watu hapa kijijini, watu halali kwa ajili yake, watoto wasomi kwa ajili yake. Bado nyinyi mnazungumzia mzee Kamba. Sitamtoa na hakuna la kunifanya. Bado nitaishi hapa kijijini, nitakuwa bado niko matantarira. Asante sana. Puzi.
We Charles, hivi huyu shangazi atakuwa ameenda wapi?
Ah, mi sijui. Mi nimekwambiaje asubuhi mimi? Achana naye yule shangazi, afuata hayo mambo yako ya kulima, lakini usiniulize mambo ya shangazi.
Basi sawa, lakini mimi nasikia njaa.
Basi tulimelime kidogo, basi tutaenda nyumbani tuenda kupika.
Basi kama ni hivyo mimi nakaa kwanza.
Haya nani matatizo haya, twende nyumbani.
Sasa twende nyumbani basi.
Itabidi nifanye kitu. Acha nimjaribu mkwe za mwanangu, nijue yuko vipi naye kiwanga, nisije nikajichanganya mwishowe kikanipata kitu. Bana kushinda shangazi. Nzuri sijui nyinyi.
Bana kushinda shangazi.
Nzuri.
We Charles, silikwambia shangazi yako ana matatizo. Hivi ameenda wapi?
Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Unajua pia wewe una matatizo wewe. Mimi nikwambie mara ngapi bwana? Ah, nenda ndani uende kupika. Si umesema unasikia njaa.
Basi sawa, lakini mimi nimeota ndoto.
Ndoto gani? Haya, nenda ukapike huko. La. Ndoto gani? Wewe mnabii wewe. Ovyo.
Asante sana bro kwa kunifikisha hapa mjini, maana nilikuwa sijui hata nitafika saa ngapi.
Usijali bro, hayo ndio mambo yetu, lazima tufanye kawaida tu.
Alafu wewe unaonekana ni mvivu. Baada upike sima unapika chai.
Sima simeekelea kwa moto.
Huko mbele utakula makonzi sasa. Mimi sitaki hizi chai mimi. Mimi nataka sima.
Ni sawa.
Nilikuwa nataka sima na kata shingo. Chukua basi, mbona hutaki kunywa?
Natosheka, nasubiria sima.
Si ukunywe basi. Kunywa chai. Umeamua kupika chai wewe? Nilikuwa nataka ugali yani. Ah. Eunice.
Wewe ni nani na umelijuaje jina langu?
Shangazi, vipi nikuweke chai?
Hamna mwanangu, hata usiwe na wasiwasi.
Basi acha nikapike hiyo sima.
Haya, beba hivyo vikombe vyako vya chai ya rangi hapo.
Hivi wewe, hii biashara ni ya kwako au umechanganya na midawa?
Kisha nini kusema hivi?
Sasa sikia, mregeshee mwenzako biashara yake, la sivyo hii biashara utaiona chungu.
Hivi huyu ni nani na amelijuaje jina langu? Ah, achana naye tu.
Charles mwanangu, hivi huyu mwanamke ni sahihi kweli kwako?
Kwa nini shangazi unaongea hivyo?
Hapana mwanangu, lakini unaonaje ukatafuta mwingine? Maana mi sioni kama mkiwa mnaendana kabisa.
Shangazi, hayo ni mambo gani? Wewe umeniambia nitafute mwanamke nioe. Na sasa unasema si sahihi kwangu. Ah, basi kama utanitafutia wewe mwanamke nioe tena, nitafutie. Halafu kitu kingine shangazi, habari zote niko nazo. Kwa hivyo wewe nengeneka tu, nitakuja kupata siku moja, alafu utanijua kama mimi ni Charles ama ni nani.
Mbona kama sijakuelewa?
Unajaribu kumaanisha nini ukisema hivi?
Shangazi, nitakwambia siku zingine.
Bila shaka huyu kijana amegundua kila kitu kuhusu mimi. Sasa kabla mambo yangu hayajaharibika, itabidi nifanye kitu.